Katika kukabiliana na changamoto ya utoro mashuleni hasa kwa watoto wa kike wanaolazimika kukosa masomo kutokana na changamoto ya kukosa vifaa vya kujisitiri wakati wa hedhi, shirika lisilo la kiserikali la Plan International limetoa matenki 83 ya maji kwa shule za msingi na sekondari katika wilaya tatu za mkoa wa Geita ili waweze kuimarisha usafi wawapo shuleni. Tafiti zinaonyesha watoto wengi wa kike wanashindwa kuhudhuria masomo pindi wawapo kwenye hedhi na kusababisha utoro kutokana na kukosa maji ya kujisafisha na vyumba maalum vya kujisitiri. Meneja wa Plan International Adlof Kaindoa ameeleza sababu ya shirika kuamua kutoa matenki hayo kwenye shule za msingi na sekondari za wilaya za Geita, Nyangwale na Chato.
Ambazo hazina maji, watoto wa kike wanakabiliwa na changamoto zifuatazo: utoro wa mara kwa mara na kuacha shule. Tafiti zinaonyesha kwamba katika wilaya ya Geita vijijini, watoto wa kike 5 hadi 6 katika darasa moja hukosa masomo kwa wiki nzima au mwezi wanapoingia kwenye hedhi kutokana na ukosekanaji wa maji shuleni.
Akipokea matenki hayo, mkuu wa mkoa wa Geita Robert Gabriel amewataka wakuu wa wilaya, wakurugenzi na maafisa elimu kushirikiana na wadau kuhakikisha ajira hatarishi kwa watoto, ukiukwaji wa haki za watoto na utoro mashuleni unakomeshwa.
Kutwa wanafunzi wetu wa kike watanawa, mambo mengine makubwa yatafanyika. Mimi nitoe wito kwa wadau wote walioko hapa. Kwa hiyo tunaomba wadau wote walete shughuli zinazoacha alama. Kama saizi plani wameanza, tumeomba naamini wataongeza fungu kidogo. Wakija wadau wengine wawili watatu, tumemaliza matatizo yetu.
Maeneo mengi ya sekondari na shule za msingi kiwango cha maji kiko chini mno, na ukiangalia wilaya nzima Nyangwale kweli iko kwenye asilimia 45 tu.
Kwenye maeneo ya Maliwato tunaweka maji, lakini kwa sababu ya population kubwa yale maji hayafiki hata saa 8, wanakuwa wametumia na maji yameisha. Na kwa sababu ya kwamba maji hayatoshelezi, ndio maana mtoto akiwa katika hali ya hedhi, mtoto wa kike inabidi akae nyumbani kwa sababu anaona shuleni si mazingira salama kwake.
Wetu ni kusoma. Wametambua changamoto inayotukumba mashuleni, wametuletea matenki, tutapata maji, tutakosa kisingizio.
Utafiti uliofanywa na taasisi ya takwimu nchini kwa kushirikiana na Wizara ya Elimu na shirika la UNICEF juu ya upatikanaji wa maji na usafi wa mazingira mashuleni unaonyesha ni asilimia 47.7 pekee ya shule mkoani hapa zenye huduma ya maji safi na salama. Kutoka mkoani Geita, Rehema Mato, Mwananchi Digital.